Devil is a lie. Manze hiza nimelate lakini nimekuja na slim eh. Si ukamiza tuende.
Ako hapo.
Tuko si wawili, si tumerahisisha kazi.
Na hiyo umefanya kitu poa.
Unanipenda, hakuna story ingine.
Huyu ni Munga wanapenda Munga jo.
Niaje sasa hivi? Dutchman.
Nakuanga fan sana. Hey, me I get a pen. Okay.
Sasa hivi.
Munga anakuanga mafia.
Ah, Rabbit twende hivi tuoge hata na aje.
Wacha nigote nani 2 minutes.
Tumekuja kuduru.
Eh?
Mtoto hapo.
Haiko sawa.
Ndio.
Ah.
Mimi ndio aoni poa.
Najua.
Mimi
Bye
Huyu
Iko sawa. Dere.
Nimejaribu yangu yote walai.
Dere dere body stroke MC.
Umejaribu.
Kitu hapa.
Siwezi punguza. Hii sasa nasikia fiti, napunguza nini?
Unamsema sikia fiti.
Eh, nasikia fiti mbaya. Si wote tuko hivyo, the tanguta tuko shauri. Wewe iko wapi yako? Wewe ongeza kitambo.
Si ndio hii?
Eh, sana.
T-shirt ndio kubwa.
Eh, imefichwa.
Mimi yangu tusha ndogo.
Eh, naficha na t-shirt.
Mnajua kwa mtu ameachwa King Kaka is looking good. Najua kwa mtu amewachwa King Kaka is looking good. Hiyo nayo picha ya mtu wake ameshaanza kukaa mzee mzee. Najua hii ni kitu kwa life madem mtaikubali. Wanaume sisi tuko tofauti na nyinyi. Because mimi nimeangalia King Kaka anakaa tu PDG. Amenona nona yani polite tu yani anakaa ako na mtu ako na mambo mingi yani anakaa tu mtu polite. Unajua hiyo ni fact. So kwa mtu ameachwa, mi huyo kijana anakaa vizuri, King Kaka anakaa vizuri. But hiyo si point yangu. Point yangu ni watu wanasema, watu wanaangalia hii video wanasema oh, ungesede. Hakuna ungesede hapo kwa hiyo video. Watu ni mandugu. Najua Munga ako zile, so mshaona ile mtu ako club zimeshika, amelewa, anaanza kuambia bro I love you nini. Mi najua hizo mahug ni brotherly love. Mi najua ni watu, Munga ni wanaume, anaweza kuwa mjinga lakini King Kaka si mtu wa ungesede. Kuna watu mi nasemaga hii ni ungesede, lakini hawa kitu niko sure hii si ungesede, hii ni brotherly love. Unajua, unaona ana mhug yani. Sasa unajua Munga si mtei. Najua zikishika pale zile vitu amepiga manini lakini afadhali sahii anakaa poa. Ile asaru mlikuwa mnaona vile Munga alikuwa anakaa, sijui alikuwa anakaa nini. Niliangalia hiyo video hadi nikashindwa Munga anakaa nini. Ushaona yule mtu umemuona unajaribu kusema huyu mtu anakaa kama hii, lakini ile video niliona ya Munga nilishindwa kusema vile Munga anakaa because alikuwa tu anakaa yani hata saa hii yani hajavaa tu kama msanii. Munga amevaa kama mfatari, amevaa kama makanga wale wa kulipwa 20 bob, which sikieni point yangu, mi napenda makanga na naheshimu wafatari, lakini kuna venye tu wafatari huvaa, kuna venye daktari huvaa. Sawa? Hiyo ni point haitai change. Kila mtu kwa field yake kuna venye huvaa. So Munga anakaa tu mfatari, which mtu yoyote ana expect Munga akuwa amevaa kama msanii. Siwe ni mujinga. Mujinga, wacha niseme mojinga. Unajua mtaani mojinga, usemangi mjinga, mojinga. Wewe ni mojinga. Mojinga, mojinga. Una expect aje Munga avae kama msanii? Atavuta tire, atameza hizo mavitu anatumiaga za ufala, ama atavaa kama mi huyu nani ndo mimi nawaambianga. Mwana mwingine ameshuka kwa Dinga. Huyu msee anakuanga mkali, anakuanga na talent. Kwa Wakadinali niliwaambia, sijafika point ya King Kaka. Kwa Wakadinali ndampatia yeye. Munga ako na talent, lakini Munga anafaa kutupruvia ako na talent bila madawa. Hapo tutaamini. Unajua Munga akianza kuimba hizo vitu zake hizo vile yeye huimba ni kali kali, sitakataa. Lakini Munga akianza kuziimba bila madawa, nitaamini Munga ako na talent. Yaani apige tu hizo verse zake vile upiga kipedeshe bila madawa, hiyo tutaamini. Lakini saa hii tutampatia ako na talent plus madawa. So tapatia nani? Scar. Scar number 2, Munga number 1, wa share na huyo mwingine, huyo ameshuka kwa Dinga, because hii ni madawa. Madawa lazima zita catch up na Munga, whether Munga likes it or not. Na tukiangalia saa hii mziki ya Wakadinali, mziki ya Wakadinali haiko pale mziki ya Wakadinali ilikuwa. Mnajua hiyo ni fact. Kuna mahali mziki ya Wakadinali ilikuwa, ulikuwa unasikia tu ngoma za Wakadinali every time. Yani walikuwa na hype ingine ile, hata wanaweza wangekuwa na hiyo hype bado hata kama watoi ngoma, but hiyo ni branding, yani vile wanajibeba. Lakini wakakuja miadarati. I keep on saying Mihadarati si baba ya mtu. Na get, mihadarati si baba ya mtu. Mihadarati si mama ya mtu. Hakuna mtu kwa hii dunia ameshai jaribu na akakonka mihadarati. Si mnajua hivyo? Yaani wale watu wote tukienda hata USA, wale ma actors na actresses wamekufa juu ya mihadarati, juu ya overdose, wale wamechapa ni wengi. Mkiangalia kama Iron Man, Robert Downey Jr., ndio huyu msee alihave kuchange life yake because alikuwa ananyimwa roles, yani mambo haikuwa inamwendea vile inafaa kumwendea wakati alikuwa na indulge na mihadarati na pombe. So hakuna mtu ashaikonka mihadarati. So mimi hata naangalia hivi akina Munga na waonea tu huruma because tunajua hiyo group hiyo ni talent. Group ya kina Munga ni talent. Hii ni group ya talent. Mnaniget? Hii group tu ikiongea, yani everything. Unajua, but shida ni mihadarati because hawana manager tu wa kiPDG, ule manager anawaambia vile wafanye. Wakadinali walipataga show ile ya Naivasha. Mnamjua hiyo story? Wakafika huko na wameshatumiwa do na hawakuperform na wakarudi. Yaani wanajaribu kutumia umauru kila mahali na iwork. The same na Khaligraph kutumia kifua pia kumarket ngoma haiwezi work. So hiyo ni kitu sad. Mihadarati na career haiwezi. Najua. So mi najua kitu nataka ku clarify kama sauti ya ground, hao watu hawana ungesede. Hii ni kitu sisi wote tunajua, hao watu hawana ungesede, hao watu wako na brotherly love. Una get? Mi najua hawa ni watu wawezi kakua ungesede. In fact nimeona hii video, najua hiyo warehouse. I know where these guys are. Na ni mavideo video tu wanashoot za kipedeshe, si za kipole, na refrain my statement za ufedule because King Kaka hajaiendelea. King Kaka, wacheni niwaambie, King Kaka is an old dog who can learn new tricks but anakataa. Because King Kaka alifanya album juzi, imeenda wapi? Useless. King Kaka anaimba tu the same same way, anatumia the same producers, yani kila kitu yake tu ni ile ile, unajua. Na mtu unavanga uende na times. Najua kama sahi hata maactors wanakubali vitu zingine zimechange wakienda kwa set, yani vitu zimechange. But King Kaka ni mtu anafanyanga tu kitu same kitu same kitu same. Mi hata saa hii tu kuadvise mtu, siwezi advise mtu afanye collab na King Kaka. Najua because angalieni tangia last year King Kaka amekuwa tu akirukia makolabo, anatafuta badala tu ajirudie akae chini, najua aende kwa drawing book achore ngoma tu ya kipedeje, afanye tu kitu safi yake kivyake. Na sitaki mmuite wale watu wanamuita wanaitanga mtu mwingine Kaka Squirrel, sitaki afanye tu kitu yake. But huyu msee I think King Kaka hata ile confidence yake anakuanga nayo imemtoka after hizi ma situation alipitia, because naonaga ni kama sahi ako pali anajidoubt sana, naona anajidoubt because kolabo mingi na hakuna. King Kaka alifanya hadi kolabo sijui na Lil Maina sijui na nani, hey bro, too much. Jua kolabo mingi lakini haziendi, naona. So I think huyu mjamaa pia anajidoubt bado, hajajitambua yeye ni nani, because hizi kolabo unashinda unafanya na Wakadinali mingi sana haziendi mahali wapi. Ngoma za King Kaka siku hizi hata hazichezwi. Mimi nipita za msee, unajua huyu ni King Kaka, huyu ni nani? Mjui. Nikatajia mtu mwingine hapo, unajua Kaka Squirrel, anajua Kaka Squirrel, so ajui King Kaka. Nikamwambia hao ni watu wawili tofauti. So yeah. Kwa kina King Kaka sahii ni kitu tu ya ufedule. Another thing, mkiangalia Diamond as much as ni mtiaji, tunaweza ona wasanii wa Diamond wale wamepata platform kubwa kubwa na wale wamepata chance ya kuweza kujisimamia na wakakuwa brand. Najua nani wakubwa hadi kesho. Angalieni nani ashaisainiwa na King Kaka hata yuko bado. Femi hata ajijuagi huyo pali yuko siku hizi ni content creator. Wale mavijana walikuwa watatu, hata mmoja ndo alitoka kwa hiyo group, siku hizi ndo mziki yake inasikika like anafanya show, lakini amekaa kwa King Kaka all that time, alikuwa anatumwa tawa akatengeneze laptop. Haya, ule mwingine amekaa kwa King Kaka all that time, hadi siku hizi ni producer. Yaani alikaa aimbe aimbe ikashindikana, ikaamua kuwe producer. Sasa ana produce ya King Kaka. Hadi najiuliza, kwani King Kaka kama wewe ubenefit from artist hawezi msaidia? Because sahii huyu kijana ni producer, ndo King Kaka karukia beat yake which ajui production. Mkiangalia King Kaka alikuanga hiyo ngoma alitoa hiyo akirap hiyo ilikuwa kama freestyle. Hiyo track King Kaka aliandika vipoa, unajua, but Mixing ya hiyo track ilikuwa ya ufala, mastering ya ufala, kila kitu tu kwa hiyo track. Huyo kijana angechagua instruments tatu because hiyo ni kama freestyle. Una get to need chorus. But ukisikia hiyo ngoma tu ni ya ufedule. So hata huyo kijana production bado. Mziki afadhali kidogo walikuwa wanajaribu jaribu. So mi nashangaa hadi kuna juzi King Kaka amesign kasichana kengine ka TV. Sijui kanaitwa nani, kakifedule tu. Mi nashangaa we msichana, mbona unaenda kusainiwa? So uangalie, yani ushaona tu ufedule ingine i make sense. Ukiangalia watu wako huko wanaumia. Sasa we pia we unaenda huko kufanya nini? Watu wale wamesainiwa na King Kaka wana struggle. Wana struggle. Unajua struggling, struggling. Oh, nasikia hata hao wasanii wamesainiwa na King Kaka huimba tu reggae because reggae ni ngoma za struggle. Ukiingia kwa simu yake ako na ngoma yake zile mademo amerekodiwa kwa studio hazijaitoka. Ukiendelea kuscroll scroll ni mareggae. They take us slogans no more one day one day at a time because mmeka niambieni tu nani anasainiwaga 7 years hajaitoka? Mna get 7 years. So vijana walisainiwa hata I think saini 8 years wakati walishinda hiyo kitu. Hiyo ni ufedule, hiyo ni ufedule. Unajua, but mi naona nikiona Wakadinali na King Kaka, ni watu wawili wale game imechapa kwao, wameshindwa kuadapt njia mpya. Na actually hapana, King Kaka, Wakadinali wako comfortable. Wakadinali wamefika mahali wako comfortable na everything zile zinawafanyikia, ndio maana unaona wanachapa. Najua hawataki kupusha, hawataki kujirebrand, hawataki kukaa watu wanaheshimika. Na hapo ndo Sauti Sol walipigia band mingi sana huku Afrika. Walikuwa wanajua sisi ni group, tunafaa kufanya hii marketing, kujibrand, yani vitu mob sana tunaweza ona na tunaweza learn from Sauti Sol. Lakini Wakadinali hiyo hakuna. In fact kitu inawaletanga pamoja, unajua kama group nilikuwa nasikia siku moja Bien akisema kama Sauti Sol wanaendanga hata hizo ma meeting, wanakaa, wanaenda therapy because ni group, and we can all see like us vile wameachana, lakini kuna ile love. Wakadinali wakikutana, wamekutana tu wavute matire. Unajua hakuna hiyo ndo meeting ya kuvuta matire. So una expect unajua watu kama hao ukiangalia na hivyo ndo vile wana move na hivyo ndo vile wanafanya vitu, una expect haya. Ukiangalia ule mtu alikuanga close na Wakadinali pia siku hizi ni mde mtu akishebedu ni Dyana Cods. Yani mentorship pale ni hatari. Hakuna mentorship ile iko na akili ati mtu ako na akili kwa hiyo group. Unajua hakuna mtu kwa Wakadinali ati utakaa hivi useme huyu sasa ako na akili, huyu anaweza fikiria. Hakuna, because wote wako hai 24/7. Sasa mnafikiri mziki yao itaenda wapi? Eh? Mnafikiri mziki yao itaenda wapi? Na tukisema tu ukweli, mi niliwaambia Wakadinali hata ile ngoma yao ili trend for 2 days. Niliwaambia hiyo ngoma video number 1 ilikuwa ya ufala. Number 2, mixing and mastering ya hiyo ngoma ilikuwa ya ufala. Yaani mi sijui, mi hadi nashangaanga watu wengine wanafikiriagaje. Unajua, because kuna vitu zingine zile tu, yani mtu ukifanya kama ni wasanii wako na vision na wanataka kwenda mbali, hizi ni vitu tu like unafaa tu kujua unafaa kufanya hivi na ukifanya hivi, si vitu ati wewe kama msanii unafaa kuwa bado una struggle nazo. So nikajua kitu moja, ni wasanii hawana vision. But hata hiyo si kitu moja nilijua, juu nilikuwa najua hiyo, nikakuja nikajua kitu ingine ni watu. Unajua anytime unatumia madre sana, hakuna pale utaenda. Na mimi nataka kuadvise Sua. Ama nimwite Sewersydaa, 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 because hata kama anatumia vitu nitawaambia Scar ni mnoma, sikatai Scar ni mnoma, Scar ni mnoma. Sewersydaa hata kama anatumia vitu, ule kijana ni unique. Sewersydaa vile anaongea tu, flow zake, ushaona wale wasanii tu wakiongea hivyo ndo ana rap, like hivyo ndo wako, hivyo ndo Sewersydaa yuko. So hata akiongea yani ako tu natural, natural. Siwa hiyo group yani. But wacha tu nimalize na point, wacheni Wakadinali waishe, because hii group kila mtu ako na talent except Munga, yake ni ya madawa. Akiimba bila madawa ndo tutasema.
Lakini you guys, you just stupid. Tukiongea tu kweli, hii group hakuna mtu kwa hii group hana talent. Sawa, Scar ni mnoma, Siwa ni mnoma, sawa, Munga ni mnoma na madawa. Lakini nashangaa mambo gani ya kifedule fedule? Eh? Mambo gani ya kifedule fedule? Yani bro, hamna vision. Alafu ujue ase wanaweza rap na Kingoso na Kiswahili na Sheng, si mafala. Naget, unajua ase wanaweza imba na Kizungu na Kiswahili na Sheng na Kijaluo, but nikiwaambia bangi si mama ya mtu na madawa. Because niambieni tu, Wakadinali wangekuwa na manager ule anapanga vitu sawa, anawaambia Wakadinali mnafaa kufika hapa, anawaambia Wakadinali hii mziki hamwezi tumia umauru, vitu zinafaa kuwa kivi na wameandikana, wanakula percentage. Mnajua hii mwaka hata ile nini ilikuwanga ile ya fest, Wakadinali wakuitwa hii mwaka, sorry, si mwaka, last year hawakuitwa last year. Hizo mafest hizo last year but one walikuwa hawakuitwa last year. Wakadinali kuna show mingi sana hawajaitwa, but ni because ya branding. Brand yao tu ilikuwa inaenda chini. Unaona Munga amekutana sijui wapi amelewa, na ni because hawana leader. Kila mtu ni mauru. Munga unasikia ambiwagi kitu, nani ambiwagi hii dunia? Kama Yesu alitumwa na Mungu enda uambie hawa, na Yesu akawaambia hawa pia wakatuambia. Yaani kwa hii life mtu ule ambiwi, una get, ni mtu tu duanzi. Hata watu wanasemaga Kasongo ako na kiburi, lakini unasikia Itumbi na Faruk wanaambianga Kasongo. So mtu yote ule hataki kuambiwa kwa hii life ni mtu tu duanzi. Tukubalianeni hiyo kitu. Mtu yote hataki kuambiwa kwa hii life ni mtu tu duanzi. Mtu tu hana vision na hana future. In fact ni mtu anafaa tu kudedi because huko ndo watu wawezi ambia watu huko kitu, hakuna kitu ina move on huko.